Kuelewa siku ya leo, ili nafsi yangu ishibishwe, ishibishwe, ishibishwe kwa neno lako. Hiki kichwa kitafunguka, hiki kichwa kitakuelewa hakika ya kwamba ulikiumba ili kiifanye kazi yako, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Kila mmoja aseme amen. Hallelujah, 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 hallelujah. Hebu sasa tunajifunza juu ya ukombozi wa kichwa. Leo ni siku yetu ya ngapi? Ya tatu, tukiwa katika series hii ya kujifunza. Bwana Yesu asifiwe sana. Na siku ya kwanza tulipata maana ya mwezi wa 9. Siku ya pili tulijifunza kuhusu mikono, na nikaeleza wazi ni kwa nini tunajifunza kuhusu mikono. Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri ilikuwa ni jana. Ni juzi. Na tulijifunza kuhusu mikono. Bwana Yesu asifiwe sana. Jana. Na tumeiona nguvu ya Mungu sana jana ikifungua watu. Na leo jiandae pia kufunguliwa kwa staili nyingine. Na siku ya leo tunajifunza juu ya ukombozi wa kichwa. Tunajifunza juu ya ukombozi wa nini? Wa kichwa. Tunajifunza juu ya ukombozi wa kichwa. Shika kichwa chako, sema wewe kichwa, ninajifunza jinsi ya kukomboa katika jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Tunajifunza juu ya kukomboa kichwa. Tunajifunza juu ya ukombozi wa nini? Wa kichwa. Kwa sababu kichwa kikiwa safi, mwili wote utakuwa safi. Lakini kichwa kikipata shida, uwe na uhakika mwili wote utapata nini? Shida. Bwana Yesu asifiwe sana. Andiko letu kuu ambalo tunadili nalo katika kipindi hiki ni kitabu cha Zaburi sura ya 23. Zaburi sura ya 23 kuanzia mstari wa kwanza hadi mstari wa 6. Mungu akubariki wewe unayenisikiliza vizuri. Nina uhakika tukija kumaliza kichwa kitakuwa kimefunguliwa. Shetani hatashikilia kichwa chako tena. Biblia inasema, nasoma, Bwana ndiye mchungaji wangu. Mstari wa kwanza nasoma, sema Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza. Huiuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami. Gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Umenipaka mafuta kichwani pangu. Rudia ile sentensi, umenipaka mafuta kichwani pangu. Umenipaka mafuta kichwani pangu. Kuna mafuta ambayo lazima yapakwe kwenye kichwa chako siku ya leo. Na yatakapokuwa yamepakwa kwenye kichwa chako, utaanza kuona njia mpya inatokeza mbele yako. Katika jina la Yesu aliye hai. Anasema na kikombe changu kinafurika. Mafuta yakishakaa juu yako, kuna kikombe kingine kinaanza kufurika. Sijui kama unanielewa. Yaani kuna kikombe cha aina ya baraka fulani katika maisha yako kinaanza kufurika juu yako. Kuna kikombe cha neema kinaanza kufurika, kinaanza kujaa. Kuna kikombe cha ufaulu kinaanza kujaa. Kuna kikombe cha familia kinaanza kujaa. Kuna kikombe cha amani kinaanza kujaa. Kwa nini? Kwa sababu kuna mafuta imepakwa juu ya kichwa chako. Kwa maneno mengine, kichwa kinapokuwa kimekombolewa ni mwanzo wa baraka ambazo Mungu amezikusudia katika maisha ya mtu. La, kichwa kijakombolewa, uwe na uhakika kuna Vitu vitakuwa vinaenda lakini haviendi. Unajiuliza hiki kwa nini hakitoki? Ni kwa sababu kichwa kimefungwa. Jioni ya leo nataka kichwa chako kifunguke katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai. Hallelujah. Ngoja kwanza tumalize hapa afu nitaendelea. Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Sema, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Biblia inasema kuna kichwa ambacho inabidi kifunikwe na mafuta. Yale mafuta anayoyazungumza yanapokuwa yamefurika, hayaendi chini, yanakaa kwenye kikombe. Kwa maana gani? Kwa maana mafanikio ulionayo au unayotaka kuwa nayo au hatua unayotaka kuwa nayo haiko sehemu nyingine, ipo kwanza kwenye kichwa chako. Inapokuwa kwenye kichwa chako, inatoka sasa, inahifadhiwa mahali fulani. Sio kama nazungumza na mtu aliyeko hai. Inatoka inaanza kuingia mahali fulani. Maybe inatoka yanaanza kutiririka kwenye biashara fulani. Maybe yanatoka yanaanza kutiririka kwenye kazi fulani. Maybe yanatoka yanatiririka yanaanza kukaa kwenye shamba fulani. Ghafla unapata maono ya kufanya biashara, ghafla unapata maono ya kufanya kilimo, ghafla unapata maono ya kwenda kumtumikia Mungu, ghafla unapata maono mengine, lakini hayajaanzia popote, yameanzia kwenye kichwa. Kama kichwa kikikombolewa, uwe na uhakika kila kitu kitakaa sawa sawa. Na ndio maana maandiko yanasema kwamba umenipaka mafuta kichwani, na baada ya kunipaka mafuta kichwani, nina kikombe changu sasa kimeanza kufurika nini? Kimeanza kufurika biashara, kimeanza kufurika faida, kimeanza kufurika maendeleo, kimeanza kufurika kazi, kimeanza kufurika kibali. Kuna kibali kimekuja baada ya kuwa mafuta yamekaa juu yangu. Ndio maana Yesu akasema, Roho wa Bwana yu juu yangu, amenipaka mafuta kichwani. Kwa maneno mengine, kuna mafuta yakishagusa tu kichwa cha mtu, uwe na uhakika hilo eneo huwezi ukaendelea kukaa. Unakaa eneo la aina fulani kwa sababu kuna mafuta mengine hayajakaa. Unaweza ukawa ndani unajisikia unataka utumike na Bwana, unataka umtumikie Mungu kwa kiwango fulani. Huhitaji tu kuondoka na kwenda kuanza kusoma vitabu. Cha kwanza kichwani, shua kuna mafuta yamekaa kichwani kabla sijaondoka, au ninaondoka tu mwenyewe. Kama ukiondoka bila mafuta, uwe na uhakika utakapofika huko mbele ni lazima utastruggle sana. Why? Mafuta yakikaa juu ya kichwa cha Yesu, ndipo anakuwa na uwezo wa kwenda kufanya kazi aliyotumwa na Baba yake. Mafuta yakikaa juu yako, hakuna shetani litakaloshindana na wewe likashinda, kwa sababu siku zote mafuta yanapokuwa juu yako, kuna nira nyingine zinakatika, kuna kamba nyingine zinakatika. Jioni ya leo natamani kila mmoja aliyeko mahali hapa, mafuta ya Bwana yakae kwenye kichwa chako. Sasa nisikie. Can I teach you side? Can I teach you side? Sasa nisikie. Wachawi na waganga na washirikina wanaelewa vizuri kwamba ukishamvuruga mtu ubongo wake hawezi kufikia maendeleo yake. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo wanajua kwamba ukishamvuruga mtu akili yake, na akili ni wapi? Ukishamvuruga mtu akili yake, kila jambo alilokuwa nalo linasimama. Ndio maana watu wengi sasa wamefungwa akili zao na ufahamu. Kuna kitu kimewekwa kama kufuri, kimelock ubongo. Ndio maana asilimia kubwa ya watu mara nyingi utakutana naye analia, analia, ukimuuliza anakwambia sina ninachoweza kufanya, nimewaza mpaka nimefika mwisho. Hii ina maana gani? Tayari amefika mahali ambako amekutana na ukuta, hawezi kuvuka hilo eneo. Wamekamata kila akili, wamekamata mawazo yote ya kuvuka, wamekamata milango yote, hakuna Chochote kinachoendelea kwenye ufahamu wake. Na wakishamaliza kufunga kila kitu, wanaanza kukuonesha hasara na matatizo katika kila jambo jema litakalotokea mbele yako. Ukiwaza tu kufanya jambo fulani, kinachokliki cha kwanza ni hasara badala ya faida. Na ndio maana watu wengi wameshindwa kuendeleza vitu vyao kwa sababu akili na ufahamu ulikamatwa, na ulipokamatwa hawaoni tena maendeleo, wanaona kurudishwa nyuma. I don't know if I'm talking to somebody. Hallelujah. Sijui kama naongea na mtu. Unanielewa kile kinachosema? Sikia, nimekwambia wachawi wanaloga akili, wachawi wanaloga kichwa, wachawi wanaloga kichwa, na wakikuloga kichwa wamekumaliza. Kitabu cha Wagalatia sura ya 3. Kitabu cha Wagalatia sura ya 3. Kitabu cha Wagalatia sura ya 3. Rima sakama. Sema Bwana Yesu, ninaomba unisaidie kwa jina la Yesu tu, ili niweze kuelewa na niweze kufunguka sehemu iliyokuwa imefungwa ya kichwa changu kwa jina la Yesu. Amen. Yaani wewe mwanangu una bahati sana, kwa sababu nilisema tunakomboa kiungo kimoja kimoja. Kuja kumaliza hizi siku 30 utashangaa kila kiungo chako iko safi. Mwambie jirani yako ushindwe wewe tu. Hallelujah. Waraka wa Galatia, waraka wa Mtume Paulo kwa Galatia sura ya 3 mstari wa kwanza anasema maneno haya: enyi Wagalatia msio na akili, ni nani aliyewaroga? Enyi Wagalatia msio na akili, ni nani aliyewaroga? Kwa hiyo Wagalatia wote hawa anawazungumza kwamba hawana akili, na chanzo cha kukosa akili ni kwa sababu wamerogwa. Unanielewa kile kitu nasema? Yaani hawana future. Future yao tayari imekamatwa. Hawana lolote jema ambalo wanaliona kwenye maisha yao kwa sababu tayari limekamatwa. Maendeleo yao na mafanikio yao yote tayari yamekamatwa. Ni maombi yangu baada ya hapa, kama kuna mchawi alichezea akili ya mtu yoyote, iwe ni wewe au mtoto wako, hiyo akili aiachie kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Anawaambia, enyi Wagalatia msiokuwa na akili, je, nani huyu ambaye amewaloga? Sijui kama unanielewa vizuri, ngoja tuendelee kidogo hapo. Anasema hivi: ninyi ambao Yesu Kristo aliwekwa wazi mbele ya macho yenu na ya kuwa amesulubiwa. Mstari wa 3, nataka nijifunze neno hili moja kwenu. Naam, mlipokea roho kwa matendo ya sheria au kwa kusikia kunakotokana na imani? Je, mmekuwa wajinga namna hii? Baada, sema baada ya kuanza katika roho, mnataka kukamilishwa katika mwili? Yaani anasema hivi, kinachonionyesha kwamba ninyi mmerogwa ni hiki hapa. Mlianza katika roho, lakini sasa hivi mnamaliza katika nini? Mwili. Maana yake ni nini? Maana yake mlianza vizuri, sasa mmeishia pabaya. Unanielewa? Maana yake ni nini? Maana yake hiyo biashara ulianza inaenda vizuri, lakini sasa hivi mbona inaanza kuyumba? Unanielewa vizuri eh? Unanielewa vizuri? Maanake hiyo kazi ulipoipata, uliipata kila mtu anasema aisee, hongera kwa kupata kazi. Lakini sasa hivi mbona barua za kukuonya ni nyingi? Unanielewa eh? Maanake hiyo ndoa uliingia vizuri kwa mbwembwe na vigelegele kama vile vya tarehe 15, kuna vigelegele vingi, lakini sasa mbona hiyo ndoa imeanza kuyumba? Mlianza vizuri, lakini mbona mnaenda kumaliza vibaya? Kitu gani kimetokea? Ni kwa sababu akili zimekamatwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kichwa kimekamatwa. Unanielewa eh? Unanielewa? Kwa sababu kichwa kimefanyaje? Mungu akusaidie. Sema amen. Wakorintho wa pili sura ya 4 mstari wa 4. Wakorintho wa pili 4:4. Utaona tutakapoanza shughuli ya hapo. Wakorintho wa pili 4:4, Biblia inasema hivi: ambao ndani yao Mungu, sema Mungu wa dunia hii. Lile neno Mungu limeandikwa kwa herufi ndogo kuonesha kwamba huyu anayezungumza sio Mungu aliyeumba mbingu na nchi.
Anasema Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao wasioamini, isiwazukie nuru ya Injili ya utukufu wake aliye sura yake Mungu. Nataka upate ile amepofusha fikra zao wasioamini. Fikra, unaweza ukaliondoa neno fikra ukaweka neno akili. Unaelewa? Unaweza ukaondoa neno fikra ukaweka akili, ambao huyu Mungu wa dunia hii amepofusha akili zao. Kwa nini? Ili isiwazukie neema ya Injili. Uwe na uhakika kama anaweza kazuia neema ya Injili, anaweza kazuia mafanikio kukaa kwako. Anaweza kazuia baraka kukaa kwako. Anaweza kazuia ushindi kukaa kwako. Amen. Unanielewa? Dalili za mtu aliyefungwa akili. Dalili za mtu aliyefungwa akili. Namba moja. Kutaka kujua kwamba huyu mtu amefungwa ufahamu wake, anapoteza kumbukumbu mara kwa mara. Amen. I'm teaching here. Kabla zahanda rikosoneta. Anapoteza kumbukumbu mara kwa mara, na hakuna sababu yoyote inayomfanya apoteze kumbukumbu. Yaani wewe tu kila kitu wewe ndio umesahau. Hivi baada imesema ni lini, na ulikuwepo kwenye matangazo na unajua ratiba, ni mtoto wa saa ya neema, unajua ratiba ni zikoje, lakini unapoteza kumbukumbu. Ukiweka kitu hapa ni vigumu kukumbuka ulipokiweka. Ukiahidiwa hata ukiahidiwa kitu kizuri ni vigumu kukumbuka kile kitu kiko wapi, ni lini uende ukichukua. Siku inapita, unajua bwana nilisahau. Yaani umejaa kusahau kuliko kukumbuka. Kichwa chako kimejaa kusahau kuliko kukumbuka. Ukiona ni hivyo, uwe na uhakika kuna shida hapo. Akili yako ina shida. Mwambie jirani yako itakuwa imerogwa hiyo. Haleluya. Yaani unapoteza kumbukumbu mara kwa mara, ovyo ovyo. Si ile ya kupoteza kumbukumbu mara moja mara moja, yani wewe ni frequent mpaka wanakuita hivi wewe, yani wewe ndio unasahau sahau tu, wewe mbona huna kumbukumbu? Ni kwa nini? Ni kwa sababu umekamatwa tayari akili. Akili yako ishakamatwa, haimo, wameweka akili nyingine. Nataka zirudi kwa jina la Yesu. Sema zirudi kwa jina la Yesu. Akili, sauti yako ni kama ya mwenye utapiamlo. Sema zirudi kwa jina la Yesu. Sema zirudi kwa jina la Yesu. Kwa hiyo unakuta wameikamata, wamehifadhi mahali, na unashangaa mbona huyu mtu alikuwa vizuri, alikuwa na kumbukumbu nzuri, alikuwa anaweza akakumbuka hiki akakumbuka hiki, hata umpe mipango mingapi ataikumbuka, hata iwe ni hesabu ya kiasi gani ataikumbuka. Mbona huyu mtoto alianza vizuri, lakini ghafla amebadilika? Sikiliza, hapa kuna shida, akili imekamatwa. Lazima mwana wa Mungu Yesu aifungue hiyo akili. La hajaifungua, oh, jitihada zote zitagonga mwamba, kwa sababu ni akili imekamatwa katika ulimwengu wa roho. Yaliyokamatwa rohoni yanafunguliwa rohoni, huwezi ukayafungua mwilini kama yamekamatwa rohoni. Ndio maana leo nataka nikufundishe, ukigundua hapa kuna shida, unasema Bwana, leo ni siku yangu, hata na akili yangu ifunguke, maana ninaona ninapoteza poteza tu. Maana katika kadri unavyoendelea kupoteza ndivyo unavyopoteza nafasi za kwako za ushindi na za kukaa vizuri. Unanielewa? Dalili ya pili, kupanga malengo yasiyotimia. Kupanga malengo yasiyofanyaje? Ujue kichwa chako washabeba, kipo tu, kimefungwa, akili imefungwa. Malengo yako hayatimiagi hata iweje. Unapanga hiki, unapanga hiki, unapanga hiki, unapanga hiki, unapanga hiki, unapanga hiki. Nina malengo mwaka huu, nina malengo, nina malengo. Hakuna lengo hata moja linalotimia. Ushakuwa mama malengo. Mwambie jirani yako, na wewe umo.
Kwa malengo. Yaani unajua kuipangilia, mtu akikuta unapanga anasema Mungu wangu, huyu jamaa anakuwa milionea mwaka huu. Lakini alitimia hata hili hata moja. Nini? Tayari akili imekamatwa. Tayari kashakamata akili. Malengo yasiyotimia. Haleluya. Haleluya. Hata yakitimia yanatimia robo. Kuna kifungo hapo. Mwambie jirani kuna kufuli hapo. Sauti yako. Mwambie kuna kufuli hapo. Muulize jirani yako unamlipa? Nakwambia urudie unashindwa wakati unilipi. Haleluya. Haleluya. Mwambie kuna kifungo hapo. Kuna kifungo hapo. Kuna tatizo. Na kama hujagundua kwamba kuna tatizo, huwezi ukafika mbele. Utakuwa siku zote unaenda ukuta, ukuta, malengo, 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 malengo. Namba 3. Tunaelewana eh? Tuko pamoja? Eh? Kukosa support katika yale unayoyaanzisha. Kukosa nini? Support katika yale unayoyaanzisha. Yaani hakuna mtu anayeweza kutia moyo katika yale unayoyaanzisha. Hamna. Ukianzisha ni wewe tu, ni wewe tu, wewe tu, wewe tu. Yanakukamata mpaka uwezo wa kuishi na watu vizuri waweze kukusaidia. Hayo mashetani. Mashetani yakishaingia kwenye kichwa chako, si kwamba kila utakapokuja kanisani utadondoka. No, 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 no. Unaweza ukaja kanisani usidondoke, lakini ukaondoka na mashetani hayo. Kwa sababu kuna kifungo kimefunga akili. Sema Bwana Yesu, ninaomba unikomboe. Kichwa changu hata kama kilifungwa kikombolewe leo kwa jina la Yesu. Ninajua ya kwamba unaniwazia mema na wala si mabaya, ya kunipa tumaini siku zangu za mwisho. Ninalitaka hilo tumaini. Ninalitaka hilo tumaini. Ninautaka huo ushindi kwa jina la Yesu. Nimechoka na hali nilionayo. Ninataka nisonge mbele sasa. Nimechoka na hali nilionayo. Ninataka nipasue, nifikie kile kiwango cha juu ulichonikusudia cha maisha yangu. Nifikie hatima yangu kwa jina la Yesu. Amen. Amen. Hallelujah. Namba nne itakushangaza sana. Kuugua kichwa mara kwa mara. Iki. Maana si cha kwao, wakiamua wanatumia tu. Wanagonga gonga ngoma ngi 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 ngi, kichwa kinapiga hapa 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 hapa. Kipande hiki kichwa kinagonga te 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 te, wamekikamata sasa. Kwa nini wasikipige ngoma? Unakwenda hospitali wanakuambia hatuoni tatizo kwenye kichwa. Shida iko wapi? Wamekamata wachawi. Kama yangekuwa ni magonjwa ya kawaida wangeyaona kwenye vyombo yao madaktari. Nanielewa eh? Unakwenda hospitali wakusaidie, hakuna wanachokusaidia, wanakusema hatuoni chochote. Kichwa kimekamatwa katika ulimwengu wa roho, wachawi wamekamata. Lakini wanapokuambia hatuoni chochote, wewe kichwa kinagonga kama hakina akili nzuri. Kikikuhurumia ni wiki mbili, baada ya wiki mbili kimerudi upya. Mwingine kichwa kinagonga siku zake zote za maisha. Nilikwambia nilikutana na mtu mmoja, alikuwa ni binti mmoja. Kwa miaka 5 kichwa kinagonga tu. Ting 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 ting. Ananiambia ninapataga nafuu nikimeza Panado. Kwa maisha yangu yote ni Panado, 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 Panado. Ashakuwa mama Panado. Unajua kuna wakati unaugua, unafika wakati wewe sio mgonjwa, wewe sio daktari, lakini unajua madawa yote. Kwa jinsi unavyougua. Mtu ukisikia na shida hii, nani kuna dawa fulani hivi. We ni dawa fulani. We naye dawa fulani. We naye mpaka watu wanakuja kuomba ushauri kwako. Nasikia ninaumwa. Nitumie dawa gani? Kwa sababu ya shida umekamatwa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wangu akusaidie katika jina la Yesu. Hallelujah.
Hallelujah. Kichwa. Nini? Huwezi ukafanya chochote kikatoka kama kichwa kimekamatwa. Huwezi. Huwezi ukapiga hatua yoyote kwenye jambo lolote utalotaka kulifanya kama kichwa kimekamatwa. Huwezi ukapiga ukafika popote kama kichwa kimekamatwa. Kama kichwa kimekamatwa katika ulimwengu wa roho, ni Yesu tu akusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Tushakutana na wale wanaofahamu mitishamba. Mitishamba. Bwana Yesu asifiwe. Geukia jirani yako mwambie mitishamba. Yaani wanaijua vizuri sana. Wanajua mzizi huu, wanajua majani haya. Wewe unaweza ukayapita majani. Hii ni dawa. Hii nayo ni dawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiongea naye vizuri anakuambia, subiri nikwambie, hata madaktari wanatumia hii. Hiyo sayansi ulijifunzia darasa la ngapi? Babu. Tuko pamoja eh? Tuko pamoja. Yaani ukipita tu anakuambia ule mgomba unaona ule si mgomba lakini ule ni dawa. Kabisa ile ni dawa. Mimi nakwambia ile ni dawa. Anakuambia ile ni dawa kabisa, nakwambia. Ameshazoea. Yaani amefika wakati kila mahali akienda na yaani miti yote anayoiona anajua kwa huu dawa, huu dawa, huu dawa, huu dawa, huu dawa. Nishakwambia siri ya hivyo vitu. Nishakwambia achana na vitu visivyovielewa. Kitabu cha Petro wa kwanza sura ya 4 mstari wa 7. Tunazungumza juu ya akili. Waraka wa pili wa kwanza wa Petro sura ya 4 na mstari wa 7. Biblia inasema, lakini mwisho wa mambo yote umekaribia. Sema lakini mwisho wa mambo yote umekaribia. Hey, sema lakini mwisho wa mambo yote umekaribia. Basi iweni na akili, mkeshe katika sala. Iweni na nini? Na akili. Kwa nini? Kwa sababu mwisho wa mambo yote umekaribia. Biblia inaposema hivi, unanielewa vizuri? Inaposema lakini mwisho wa mambo yote umekaribia, basi iweni na akili, anamaanisha kwamba mwisho unapofika, kila jambo linapotaka kufika mwisho, akili huwa zinapotea. Unanielewa eh? And that's why, ngoja niwasaidie walokole. Ngoja niwasaidie walokole. And that's why mlokole yeyote anapoingia kwenye jaribu lolote, akitaka kulivuka ile ndo ile shida inataka iishe, ghafla anapoteza tumaini kwa Mungu, anarudi huku nyuma. Ghafla unashangaa, mbona alikuwa anaendelea vizuri, muujiza wake umekatika. Anaweza akawa anakaribia point ya kupokea majibu ya Mungu, ghafla anashangaa kila kitu kimeharibika. Kwa nini? Mwishoni akili huwa zinapotea. Amen. Akili huwa zinapotea. Lakini mwisho wa mambo yote umekaribia. Iweni na akili sasa. Iweni na akili. Pata akili mpya. Alafu mkishapata akili mpya, kuna jambo mfanye. Jambo gani? Katika sala. Haleluya. Sasa hiyo ni kwa swala la maombi na swala la matatizo ambayo watu wanayapata, kwamba wanatakiwa waingie kwenye sala. Kwamba wanatakiwa waingie kwenye sala. Lakini kama sio hivyo, katika biashara yako kuna vitu vingi, kuna faida zinakuja. Wakati faida zinapotaka kuanza kuingia kwenye familia yako, ndipo unapoanza kukata tamaa. Na ukishakata tamaa, uwe na uhakika hakuna faida tena inayoingia. Naongea na mtu. Naongea na mtu. Waefeso sura ya 4. Nazungumza tena akili. Waefeso sura ya 4. Nataka nikusomeshe hivi vitu mpaka shetani akasirike. Sura ya 4 mstari wa 17. Basi nasema neno hili tena, nashuhudia katika Bwana, tangu sasa msienende kama mataifa waenendavyo katika ubatili wa nia zao. Mstari wa 17, ambao akili zao zimetiwa giza. Na unaelewa eh? Anasema ambao akili zao zimetiwa nini? Giza.
Yaani ni rahisi akili yako ikawekewa giza na mganga wa kienyeji. So, ushakutana na mwanamke mmoja ametaka kumtengeneza mume wake. Ameona hampendi, sasa anachokifanya anakwenda kwa mganga wa kienyeji, anamletea madawa, anaweka kwenye chakula, anaweka kwenye chai, anaweka kwenye kinywaji, anaweka kwenye mchako, anaweka ili yaruke, anaweka kwenye maji ya kuoga, anaweka popote. Akishaweka lile eneo aliloambiwa, ghafla akili ya mume wake inabadilika. Kitu gani kimetokea? Akili ilikuwa safi mwanzoni, sasa imewekewa giza. Imewekewa giza. Kwa hiyo anaanza kufanya vitu vya kigiza, si vitu vinavyotoka kwenye ufahamu wake. Haleluya. Nakwambia akili inarogwa. Ndio maana nataka zifunguliwe kwa jina la Yesu. Kila akili iliyorogwa lazima ifunguliwe. Nimesoma na binti mmoja wakati nasoma primary. Yule binti alikuwa na akili sana. Alikuwa anakimbiza sana darasani. Alikuwa na akili sana. Nimesoma naye. Baada ya mtihani wa darasa la 7 yule binti alifaulu. Na baada ya binti kufaulu akaenda sekondari. Alisoma shule moja hapa Bukoba. Akasoma sekondari. Form 1 alikimbiza vizuri. Form 2 hayuko sawa. Form 3 anaingia tu akachanganya akili. Nilishangaa mimi ndo niko form 5. Narudi nyumbani kanisani. Nafika kanisani namkuta mtu anaombewa. Ah, nani huyu tena? Kumwangalia yule dada. My God. Huyu dada tena nini? Walishachezea nini? Akili zinarogwa. Alianza vizuri kabisa. Alifanya vizuri kabisa. Lakini umefika wakati akili yake imerogwa, sasa ni mtu wa kufeli. Sio ukashangaa kuna jambo unalianza vizuri lakini ulimalizi. Sio ukashangaa kuna kitu kimeanza vizuri lakini hukimalizi. Sio ukashangaa ni mtu wa kuanzisha mambo lakini hayafiki mwisho. Akili imechezewa. Na yule aliyeichezea ndiye nataka niseme naye kwa jina la Yesu, ili aiachie hiyo akili, ili aachie huo ubongo, ili aachie huo ufahamu, ili akuachie, aachie hicho kichwa kwa jina la Yesu, mwana wa Mungu aliye hai. Kama kuna nyota aliikamatia hapo, na hiyo nyota aiachilie kwa jina la Yesu, mwana wa Mungu aliye hai. Kama kuna elimu aliikamata, kweli aliweza kukuzuia hukusoma mpaka Bwana alipokupangia, akakukamata ukaishia hapo ulipoishia. Lakini sasa hii ni karata ya mwisho, hauwezi kukukamata tena. Jambo unalokwenda kuliwekea mkono, hilo jambo linalia nalo mpaka nihakikishe limekuwa sawa sawa kwa jina la Yesu, mwana wa Mungu aliye hai. Ninajua Bwana hana njia moja, anazo njia nyingi. Kwa hiyo ile njia ya kwanza ya elimu, kama adui aliikamata, all out, ninayo njia nyingine ambayo Bwana anaifungua katika kichwa chako, ambayo Bwana anaifungua katika ufahamu wako, ambayo Bwana anaifungua katika uelewa wako. Ile ya kwanza alikamata sawa, lakini Biblia inasema utakapojaribiwa upo mlango mwingine wa kutokea. Huo mlango ndio utakaotokea, huo mlango ndio familia yako inatokea, huo mlango ndio watoto wako wanatokea, huo mlango ndio unatokea. Watu wanajiuliza imekuwaje? Waambie msinijaji sana, ninamjua yeye niliyepokea. Yeye alipoona mmeshiba huku, yeye huku pakaachia. Maana maandiko yanasema kaskazini ikibana, kusini itaachia. Si kama naongea na mtu. Haleluya, haleluya. Nakwambia Bukoba pakibana, usiwe na wasiwasi, nenda Dar es Salaam pataachia kwa jina la Yesu. Tanzania ikizuia, uwe na uhakika Marekani itaachia. Oh, jirani yako akizuia, yupo mtu mwingine Bwana atamleta, wala hujawahi kukutana naye, huyo atayabeba maisha yako. Na this time ninakuambia nguvu ya muunganiko wako wa watu ambao watabeba maisha yako, ambao watabeba future yako, ambao watakubeba. Uunganike na watu wenye uelewa mkubwa. Daudi alikuwa na familia yake. Familia yake ikamwona ni mtu wa kuchunga,
Wa kuchunga kondoo, wa kuchunga mbuzi, lakini Bwana akamuunganisha na mtu mmoja wa ajabu sana. Mara ya kwanza alimuona ni adui Goliath, lakini time ilipofika, oh, Daudi akaingia ikulu akiwa ni mfalme. Inawezekana humuelewi elewi, lakini this time around unakwenda kumuona akikuingiza ikulu yeye mwenyewe. Oh, hallelujah, hallelujah.
Tunaye Bwana. Haleluya. Lile likamata kwenye akili lazima liachiliwe. Likiachiliwa utamtukuza Mungu. Kama lisipoachiliwa ni vigumu kumtukuza Bwana. Lakini likiachiliwa utaanza kusema, wow, sijawahi kuona Mungu, kumbe ni mzuri kiasi hiki, kumbe ana upendo kiasi hiki, kumbe ana nguvu kiasi hiki, kumbe ana uzima kiasi hiki. Haleluya. Shika kichwa chako, sema wewe kichwa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hata kama ulikamatwa, hata kama ulizuiliwa, ninayo lugha nyingine na ninayo sauti nyingine ya kusema na wewe kinyume na wachawi, ya kusema na wewe kinyume na waganga, ya kusema na wewe kinyume na washirikina, ya kusema na wewe kinyume na wenye roho mbaya, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninaziamuru sasa hizo kamba zilizokufunga zikatike kwa jina la Yesu. Ninaziamuru sasa hizo kamba zilizokufunga ziteketee kwa jina la Yesu. Ninakuamuru sasa, ninakuamuru sasa, kuanzia sasa ni akili mpya inaingia katika jina la Yesu. Kamata vizuri kichwa chako, kamata vizuri kichwa chako, kamata vizuri kichwa chako. Baba, katika jina la Yesu. Kari pamandeli handeli ya basheri ya basaika rika musaika mandeli ita, katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Hicho kichwa kimeumbwa na wewe, hicho kichwa kimetengenezwa na wewe, hicho kichwa kimetengenezwa na wewe. Kwa hiyo sasa nasema hicho kichwa, nazungumza na hicho kichwa chake kilichokamatwa usiku, kikanyongwa usiku, kikaingiziwa mapepo yaliyokamata ufahamu wake na uelewa wake, yamemkamata kiasi kwamba hawezi kutoka hapo. Kila akijaribu kufanya hivi hapati majibu. Hicho kichwa nakisemesha, hicho kichwa nakisemesha kwa jina la Yesu aliye hai. Na hilo roho lililoko ndani, your spirits in the mighty name of Jesus, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Umemfanya anakuwa na sausau, umemfanya ni wa kuugua ugua, umemfanya hana maendeleo, umemfanya ni wa kuzubaisha zubaisha. Mimi ninayo sauti, sauti ya mtu aliye nyikani, ya kwamba sasa saa imefika, hicho kichwa lazima kiwe huru katika jina la Yesu. Hey, karabasai kamanderebes. Wakati ninapofanya maombi haya, kuna mwingine anasikia kichwa kama kinauma, kama kinawasha, kama kina shida, namna yoyote ya kichwa, jua kuna kufunguliwa kunaingia kwenye hicho kichwa. Rima sai kamanda raus. Simama kwa miguu yako, alafu kunja kiti kiweke pembeni. Kunja pa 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 pa. Vya huko viende huko, vya huko viende huko. Kwa hiyo si watu wote watakusanya viti. Kwa hiyo mtu mmoja anakusanya pa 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 pa, alafu wengine mnakaa vizuri kwenye mstari. Nataka ni tufungue kwa vichwa kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Rama shenteri hata rabosaya pa. Ika mama mama ndaribo sheria basiki limanda. Yesu hakuna atakayeondoka amefungwa tena. Yesu hakuna atakayeondoka amefungwa tena. Ukombozi unaingia sasa kwenye hivyo vichwa. Ukombozi unaingia sasa kwenye kila akili. Ukombozi unaingia sasa, ile akili iliyokuwa imefungwa kuanzia sasa inafunguka kwa jina la Yesu. Na nakwambia baada ya maombi haya utashangaa kuna wazo la kufanya kitu fulani linaingia. Baada ya maombi haya utashangaa, hivi mimi kwa nini niko hivi? Mimi kwa nini nafanya hivi? Mimi kwa nini niliishia hapa? Mimi kwa nini jambo halikuendelea mbele? Mimi kwa nini niko hivi? Mimi kwa nini nashindwa? Mimi kwa nini nilishindwa huko? Mimi kwa nini nilishindwa huko? Utashangaa ni nini? Ni kwa sababu kile kilichokuwa kimekamata ubongo kimeachia kwa jina la Yesu ali hai. Kile kilichokuwa kimekamata ufahamu kimeachia kwa jina la Yesu ali hai. Kamata kichwa chako, sema Bwana Yesu. Sauti yako mbovu. Sema Bwana Yesu. Sema Bwana Yesu.
Sema Bwana Yesu, asante kwa jioni hii, asante kwa wakati huu, asante kwa ajili ya kichwa changu, asante kwa ajili ya kichwa changu. Ee Bwana Yesu, ni zamu sasa ya mimi kufunguliwa, ya kichwa changu kufunguliwa kwa jina lako takatifu. Ee Bwana Yesu, saa imefika, saa imefika, saa imefika ya ukombozi, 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 saa imefika ya ukombozi. Hey, saa imefika ya ukombozi. Kama hisi kichwa kinaanza kuwashawasha, sogea mbele. Saa imefika ya ukombozi, saa imefika ya ukombozi, saa imefika ya ukombozi, saa imefika ya ukombozi. Hey, saa imefika ya ukombozi, saa imefika ya ukombozi. Njoo mwenyewe, saa imefika, malaika sukuma ya ukombozi. Saa imefika, sema saa imefika. Acha kushangaa watu hapa, kila mtu yuko kivyake, usishangae watu. Sema saa imefika ya ukombozi. Angalia na hawa, sema saa imefika ya ukombozi. Sema saa imefika ya ukombozi. Njoo hapa, sema saa imefika ya ukombozi. Saa imefika ya ukombozi. Saa imefika ya ukombozi. Kila pepo lililokamata hiki kichwa, kila pepo, sauti yako mbovu, kila pepo lililokamata hiki kichwa, kila pepo lililokamata hiki kichwa, saa imefika ya ukombozi, saa imefika ya ukombozi, saa imefika ya ukombozi, saa imefika ya ukombozi, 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 ya ukombozi. We kichwa, we kichwa, ninakuamuru kwa jina la Yesu. We kichwa, ninakuamuru usogeze hapa kwa jina la Yesu. We kichwa, ninakuamuru kwa jina la Yesu. We kichwa, ninakuamuru kwa jina la Yesu. Kuna nguvu inaanza kuingia kwenye hicho kichwa. We kichwa, ninakuamuru kwa jina la Yesu. We kichwa, ninakuamuru kwa jina la Yesu. Pokea, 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 pokea nguvu ya Mungu mpya, pokea nguvu ya Mungu mpya, pokea nguvu ya Mungu mpya, pokea nguvu ya Mungu mpya. Hey! Shaka papa
Keirihiza manda riobosheri ya bakali ya basanda likamaanda riyo shetirihiza manda rabas serebosh shereboka yapa rika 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 rikata rika manda inda ribo sheri ya basa yeimanda riba shanda yamba mamanda raba sari ya bande yebo sheri ya basik.
Kichwa, kichwa, kichwa hicho, hicho kichwa, hicho kichwa, hicho kichwa, hicho kichwa, hicho kichwa, hicho kichwa kilichofungwa kwenye ulimwengu wa roho, kilifungwa na wachawi, kilifungwa na mizimu, kilifungwa hicho kichwa. Unasikia kinawasha, kuna mwingine anasikia kinawasha, kuna mwingine anasikia kinawasha, unaona? Kuna mwingine anasikia kinawasha, kuna mwingine anasikia kinawasha, kuna mwingine anasikia kinawasha, kionyeshe hicho kichwa kinachowasha. Kuna mwingine anasikia kinawasha. Katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, ninaachilia nguvu ya Mungu sasa.
Naachilia nguvu ya Mungu sasa. Naachilia nguvu ya Mungu sasa. Naachilia nguvu ya Mungu sasa. Kandaria basi
kamanda, funga macho yako, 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 katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Katibu, angalia huyu anatuletea viti. Katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Hivyo vichwa nataka nguvu ya Mungu iingie sasa ndani ya watoto hao
Walifeli shule, inaachilia nguvu ya Mungu sasa, inaachilia nguvu ya Mungu sasa kwenye hicho kichwa kilichokamatwa mpaka hawezi kusoma vizuri, mpaka hawezi kusoma vizuri. Inaachilia nguvu ya Yesu, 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 inaachilia nguvu ya Yesu. Weka hapo hapo, inaachilia nguvu ya Yesu, sio pembeni, weka hapo. Inaachilia nguvu ya Yesu, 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 inaachilia nguvu ya Yesu. Now
Wewe uliyeko mbele sema kichwa changu. Kila mmoja sema kichwa changu. Mpaka huko nyuma sema kichwa changu. Sio store ya kuhifadhia mambo yenu. Mlinifunga nikiwa mdogo. Mlinifunga nikiwa mdogo. Lakini sasa nawaambia wakati umefika na saa imefika, lazima nipokee
ile neema aliyoileta Bwana kwa ajili yangu. Lazima nipokee, lazima nipokee, lazima nipokee, lazima nipokee ile neema, ile neema aliyoiachia Bwana. Lazima nipokee, lazima nipokee, lazima nipokee ile neema, ile neema kwa jina la Yesu. Kichwa, sema kichwa, pokea neema ya Bwana, pokea neema ya Bwana. Kichwa, pokea neema ya Bwana, pokea neema ya Bwana, pokea neema ya Yesu, pokea neema ya Yesu, pokea neema ya Yesu. Kichwa, pokea neema ya Yesu, pokea neema ya Yesu. Mlimfunga akiwa mtoto, sasa ni saa ya kufunguliwa, sasa ni saa ya kufunguliwa, sasa ni saa ya kufunguliwa. Hey, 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 in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Hey, kichwa, kichwa, pokea neema ya Yesu, pokea neema ya Yesu, pokea neema ya Yesu, pokea neema ya Yesu. Kichwa, pokea neema ya Yesu, pokea neema ya Yesu, pokea neema ya Yesu, pokea neema ya Yesu, pokea neema ya Yesu. Kichwa, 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 na kuamuru kichwa. Hey, hey, kila pepo lililofunga hicho kichwa ninaliapisha kwa jina la Yesu. Mwachie binti huyo, mwachie binti huyo. Roho ya kushindwa, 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 roho ya kushindwa.
Kandari ya mama mama mama.
Kichwa, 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 kichwa na kuamuru, kichwa na kuamuru, pokea upako mpya, pokea neema mpya, pokea neema mpya, pokea neema mpya, pokea neema mpya. Kichwa, kichwa, funguka, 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 funguka katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hey, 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 in the name of Jesus, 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 in the name of Jesus. Yes, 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 yes.
The name of Jesus. Naamuru kila shetani iliyokaa ndani ya hichi kichwa,
Kila kichwa kilichoko hapo lazima kikombolewe kwa jina la Yesu. Kama walikufungia elimu, wakakufungia biashara, wakakufungia mawazo ya kupata faida, hayo mawazo yanaanza upya kuanzia sasa. Unaanza kuwa mwingine, unaanza kuwa mwingine, unaanza kuwa mwingine katika jina la Yesu. Kichwa na kuamuru, pokea neema ya Bwana. Kichwa na kuamuru, pokea neema ya Yesu. In the name of Jesus.
In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Jesus, you are my boss. Hey, omo sandaripa saikamande rebes. Karabos. Kandaria basiki. Kisha pokea nguvu ya Yesu. Kisha pokea nguvu ya Yesu. Hakuna kushindwa tena katika jina la Yesu. Ondoa roho za kushindwa. Hey, K, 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 chapa, K, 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 in the name of Jesus. Angalia kamera, usiangalie mtu. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Kichwa, kichwa. Chapa, chapa, chapa. Chapa katika jina la Yesu. Chapa katika jina la Yesu. Kichwa, kichwa mlichokifunga. Kichwa mlichokifunga. Kichwa mlichokifunga. Kichwa mlichokifunga. Yes. Mkavunja fahamu zake, mkaua fahamu zake, mkateketeza fahamu zake. Kichwa. Pokea neema ya Yesu. Nafungua hicho kichwa sasa. Nafungua hicho kichwa. Nafungua hicho kichwa. Nafungua hicho kichwa. Nafungua hicho kichwa. Yes. Yes. Fire! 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 The mighty name of Jesus. Head. Head. K. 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 Jesus' name.
Yes. Thank you, Lord. Shima. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Kichwa. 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 Uliyekamatwa kwa siku nyingi. Sasa saa ya ukombozi imefika. Saa ya ukombozi imefika. Saa ya ukombozi imefika. Akili zilizofungwa. Akili zilizofungwa. Akili zilizofungwa. Kuanzia sasa naziingizia neema kubwa mpya ya Mungu.
Hey!
Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Wewe kaa kwenye mstari kila mmoja. Kila mmoja kaa kwenye mstari. Wale ambao mlikuwa hapa, kaa kwenye mstari. Kaa kwenye mstari. Asante Yesu. Asante Yesu.
Hey!
Katika jina la Yesu.
Hey!
The name of Jesus. The name of Jesus.
Hey!
The name of Jesus.
Out! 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 Out!
The name of Jesus. Thank you, Lord, for this head. Thank you, Lord. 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 Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Katika jina la Yesu. Baba, Yesu nakushukuru kwa sababu ya ukombozi wa kila mtu aliyeko mahali hapa. Umetukomboa kwa kifungo cha kichwa na akili. Sasa ni zamu nyingine. Tunakwenda kupanga mipango itakayopangika, sema amen. Tunakwenda kufanya mipango itakayopangika, sema amen. Tunakwenda kushinda na zaidi ya kushinda, sema amen. Tunakwenda kuinuka katika kila idara, sema amen. Sisi ni washindi wakuu, sema amen. Tunakwenda kumharibu shetani na kazi zake, sema amen. Tunasonga mbele, sema amen. Tunakwenda kufanya biashara zitakazokuwa kubwa, sema amen. Tunakwenda watoto wetu wafaulu shule, sema amen.
Amen. Mara ya kwanza sema amen. Mara ya pili sema amen. Mara ya tatu sema amen. Mara ya nne sema amen. Mara ya tano sema amen.
Amen. Amen. Amen. Amen.